Ataendelea kuishi. Kwa sababu gani? Sisi tulio ndani ya Yesu wala hatufi siku zote, tunalala na sisi hatufi kwa mipango ya shetani. Kama kuna kamtu kamepanga kafara kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, hakawezi kufanikiwa. Na mimi siku zote wanajivunia Yesu, na mara nyingi wanajivunia Yesu. Muda mwingine wanatumia ubabe kutamka maneno haya kwamba wachawi huwa ni kama mende, alafu ni kama kunguni, alafu ni kama viroboto wanaotesa watu, kwa sababu shetani anawatumia hao kuwafunga watu. Na mimi sehemu yoyote ninapohubiri huwa ninawatamka hao ambao hawana akili njema, wanafunga hata watoto wadogo. Huwa nahubiri. Siku moja ninasema, siku moja nilikuwa Tanga nikiwa nazihubiri habari njema hii za ufalme wa mbinguni, nikawa ninaombea watoto, nikawa naombea watu, nikaombea mtu mama mmoja, nikakuta katoto kadogo kana miezi kadhaa. Hako katoto wakati nimeweka mkono wangu juu ya kichwa chake, kakaanza kusemka mapepo, kakaanza kusemka mapepo, kanapiga kelele, kanateseka, moto unakaunguza kwa sababu shetani amefunga maisha yake. Mahali pale nilichoka na nikachukia, nikasema shetani ni mjinga, tena hana akili, anaonea hata watoto wadogo ambao hawaelewi kitu chochote. Ndio maana nasema shetani ni mende na ni kunguni na ni viroboto. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na leo nitadili nao dakika chache baadaye, nataka nidili nao. Soweto wachawi wapo hawapo? Wachawi Soweto wapo hawapo? Wapo wachawi eh? Wanasikia sauti hii, wanasikia sauti hii. Wachawi wanaotesa watu wanasikia sauti hii, popote walipo waanze kujisalimisha na vijiwe vyao, maana misheni nzima ni kuwaokoa watu. Lazima tudili pia na wanaoshidili na kufunga na maisha ya watu. Kwa hiyo kama kuna waganga, waganga waanze kujisalimisha, maana sio muda nitaanza kutuma moto popote walipo, kama wapo kwenye milima, kama wapo kwenye kona za milango, kama wameficha watu kwenye migodi, kama wameweka watu kafara, nataka nidili nao katika jioni ya leo. Maana ninayo mamlaka, ninayo mamlaka, ninayo mamlaka. Hebu nizungumzie huyu Yesu aliyeniokoa mimi. Wakati mwingine wanatamani kulia nikikumbuka kazi ya Yesu msalabani. Yesu msalabani. Ilipofika wakati anataka kwenda kusulubiwa, wakati ule Yesu yuko duniani, alipojitoa kule mbinguni kabla ya kurudi duniani, aliposema ni mtume nani? Yesu akasema nitume mimi, nikaokoa wanadamu na dhambi zao. Ngoja nikushuhudie habari ya Yesu alipokuja duniani kutuokoa wanadamu kwa upendo wa dhati, kwa upendo wa tofauti ambao hakuna aliye nao. Yesu akasema nitume mimi. Aliposema nitume mimi, akaja duniani. Alipokuja duniani, akazaliwa kwa kupitia mwanamke kwa nguvu ya Roho Mtakatifu akazaliwa Yesu. Alipozaliwa alipitia mambo mengi, lakini nataka nizungumzie wakati wa kufa kwake. Huyu mwanaume wa wanaume alipokuja duniani, akasema ya kwamba sasa wakati wa kusulubiwa umetimia. Wakati ule akakusanyika na wanafunzi wake akasema, twendeni katika mlima Mzeituni. Wakaenda katika mlima Mzeituni, akatoka pale alipokuwa na wanafunzi wake, akaondoka mahali pale. Huyu Yesu akaanza kuomba akikumbuka kazi ya msalaba aliyoitiwa duniani, akasema, Yesu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini sio kwa mapenzi yangu, lakini kwa mapenzi yako. Muda mchache baadaye wakamtafuta wale watu wa kumsulubisha.